Ukinuna uwe na sababu, ndio msemo mkubwa unaotamalaki hapa maeneo ya viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa. Wananchi 4, wageni waliopokelewa 0. CR Belouizdad anakufa kifo miguu juu kama mende, vigelegele kama stuli kama mende.
I love you Mateso sasa wacha tuenjoy na raha ziendelee.
Yanga. Basi.
Sisi ndio Young Africans tunasemaga nalinga kamze mpili na Yanga ina watu.
Nalinga kamze mpili Yanga ina watu.
Nalinga kamze mpili na Yanga ina watu.
Nalinga kamze mpili Yanga ina watu.
Na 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 na. Najua hiyo. Na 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 na.
Najua hiyo.
Na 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 na.
Yanga inafanya yake.
Nasemaje? Wewe Belouizdad, tulikuambia na hamasa sisi tulianza wakati baada ya mechi ya ligi kuu, tukaanza hamasa ndani ya wiki nzima tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya kuingia robo finali. Watu tulivyokuwa tunazunguka tunapiga kelele na viongozi wetu wakatuletea slogani ya gemu hii, wakakwambia hii ni Pacome Day kitaalam zaidi. Sasa unapoambiwa kitaalam zaidi, mtakuwa na wewe uchekeche sasa. Wewe unakuja kuja tu unatuvalia na jezi zako za rangi za kina mai wetu, unatukumbusha mbali eti. Sio kama tunacheza na mai wetu eti. Unaona, watu wameingia uwanjani, watu wako serious she. Tuna muda mrefu sana mashindano kuingia hatua kama hizi kaka. Tulimalizana na shirikisho. Sasa ni zamu ya Kafu chini ya uongozi wetu wa rais wetu Engineer Hersi Said, na tukiwa na mdhamini bora kabisa, mdhamini anaipenda Yanga kutoka ndani ya moyo. Yaani sio kwamba unakuwa mdhamini tu wa kudhamini kitu. Je, iko ndani ya roho? Iko ndani ya roho. Yaani yeye anaidhamini Yanga, lakini na yeye tena ni shabiki kindakindaki wa timu hiyo. Huyo rais wa Yanga ni rais wa Yanga, lakini sasa yani yeye mwenyewe pia ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Haya, uje katika watendaji, sijui wa Yanga, sijui wasemaji, huyo msemaji mwenyewe. Yaani kilo nemo. Kwa hiyo yani tegemea makubwa makubwa zaidi. Wana Yanga wenzangu, ni mwendo wa kula nyama na kutoa kwenye meno, maisha yanaendelea. Tumemtandika Belouizdad goli 4. 4, mtu anakuja na roa na amepigiwa, yani unapigwa goli 4 na pira linapigwa jingi mpaka linamwagika. Unatoka jasho linakauka, linatoka tena linakauka, unaenda kunywa maji jasho litoke, halionekani. Mwarabu kakutana na kitu kizito, amepigwa na kitu kizito, kitu kizito. Tunamwambiaje yeyote ambaye anaona kwamba anatumudu sisi?
Taarifa kwa umma ye.
Hii ni taarifa kwa umma, ndio. Yeyote anayeona labda Belouizdad kaonewa, tumuulize na yeye, je, yeye alikula ngapi? Kuna vimaneno neno vimeanza, oh sijui ni nini nini. Je, wewe ulikula ngapi? Si bora mwanzo akajitahidi kala chuma. Kala chuma 4. Bora hata mwanzo kajitahidi kala chuma 4. Najua na wewe utasema tu sawa na mimi ulinifunga 5 lakini 5-1. Kwa hiyo yani unaona raha kupigwa 4 na Yanga na wewe. Unaona raha. Lengo lilikuwa kwenda robo finali. Tayari tumeshafuzu na Yanga kama unavyojua sisi sio watu wa kuishia robo. Tunataka kilo nzima. Kilo nzima, ndio maana walikuwa wanatuletea ujanja ujanja. Kuna mechi tulicheza sijui na nani wale Mamediama sijui kwao, tunawapiga chuma ya kibabage wanaikataa. Wanasema wewe haki haipotei, na kweli haki haipotei. Leo tunafuzu kwa mpira mkubwa, unapigwa mpira mwingi mpaka unamwagika. Angalia kila mchezaji alivyojituma. Mimi sijaona aliyecheza chini ya kiwango. Yaani kila kuna muda unaweza kama ulikuwa hauelewi hivi kipindi cha kwanza pale mara watu na sijui mdasiri nini, kaja kaweka chuma ndio akafungua goli la kwanza. Na yale yule mjamaa miguu yake imebarikiwa sana, ina baraka nyingi sana kwa wananchi.
Na yule usiona akishafunga goli anatoa simu, anapiga hivi simu. Niwape siri yake.
Tupe siri.
Siri ya ile simu anawapigia wale kina lambalamba
Azam FC.
wakandangano. Anawapigia kipindi hicho yuko kule, wanamzingua zingua ho, mara mwisho anamwambia nenda nyumbani tutakupigia simu. Sasa akakaa mara mpaka mkataba ukaisha kimya. Sasa ndio maana sasa kila akifunga anawauliza vipi simu mbona mpigi?
Sasa hivi Azam wanapigiwa simu na Mudathiri.
Azam hawapokei sasa, hawapokei.
Wanapokea wapokei?
Anaambia vipi vipi mbona simu?
Swali langu la nyongeza, je,
Yes.
Na
haya matokeo mnategemea kwa ukubwa kama yalivyokuja?
Yes. Hususan mimi nilitabiri kwamba tutafunga goli 5. Ungefuatilia kama kwenye hizi wakati tunapiga hamasa. Niliwaambia tunapiga goli 5 na goli 5 nilizosema tunafunga, nilisema atafunga Kennedy Musonda, atafunga Joseph Guede, atafunga Aziz Ki na atafunga, nikasema atafunga Aziz Ki na nani? Pacome nilipa magoli mawili, lakini imeenda vice versa, ila kuna hao watatu wamefunga. Pacome ka assist, Musonda kafunga, Joseph Guede kafunga. Yani Joseph Guede kufunga kaka Joseph Guede kufunga mashindano makubwa. Sasa mbona unatetemeka? Usiogope.
mbona Mwamposa?
Mashindano makubwa Joseph Guede ndo uone sasa jicho la viongozi wetu limebarikiwa kuona huyo Jobe ana magoli mangapi? Kafunga kwenye nini? Baba, tupo kwenye klabu bingwa. Unapozungumzia Joseph, maana ya dirisha dogo ni kuboresha sehemu ambazo unahitaji kuboresha katika mashindano hayo ulionayo. Na kweli sisi tulikuwa na shida na forward katika mashindano haya, katupia.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni kweli kwamba mmechukua ile majina yalikuwa yanamsaidia male mmempa Guede sasa. Yalikuwa yanamsaidia.
Anayeona sisi tuna majini sijui nini. Baba wewe endelea kuumia. Majini kama ni majini ya kwetu, kama ni roho mbaya ya kwetu, roho nzuri za kwetu.
Yanga tunashinda bila Mayele. Sisi Yanga tunashinda bila Mayele, hatutegemei Mayele wala nani.
Wewe yule achana naye. Ngoja nipige chafya kidogo. Naona imepotea. Hiyo inakuja tena. Iko hivi.
Na mwezi mzima hapa. Yaani mwezi mzima sinyoi.
Iko hivi kaka. Huyo anasema sijui majini nini.
Naenda.
Yeye huko aliko kwenda.
Naenda. Sasa naenda pale, naenda kufanya kishafuzu.
Unapokuja Yanga unakuja na kipaji chako halisia, asilia.
Ningekuwa sijafuzu ningeenda.
Unapoondoka utaondoka na kipaji chako asilia, kile cha ziada ambacho tunakuongezea sisi mashabiki wa Yanga au wapenzi wa Yanga tunabaki nacho sisi kwa ajili ya klabu yetu.
Tunabaki nacho.
Klabu yetu ndio tunahitaji itupe furaha. Kwa hiyo akija mchezaji mwingine tunampa kile cha ziada. Sasa wewe ulikuja hapa hakujui mtu, unaondoka huko sasa hivi umeenda huko timu unaona watu hawakujui, unalalamika.
Analalamika. Sisi tufanyeje?
Umesahau wakati unakuja Yanga ilikuwaje? Alikuwa anakujua nani?
Alikuja hapa kapauka.
Mbona mkumpa vitu vile vikamsaidia mbele?
Alikuja kapauka, alikuja kapauka hapa.
Vipi?
Kwani msingemwacha mambo kama mazuri?
Kaka, tumekwambia sisi Yanga tunaipenda Yanga.
Baki na vitu vyenu.
Kwa na sisi mashabiki, wewe hapa ndugu mwandishi, njoo yani jichanganye tu kusajili. Unaweza ukajikataa, unaweza kusema nilikuwa wapi mimi kila siku nazunguka kuchukua habari tu. Kumbe ninge Young Africans. Wewe unakuja na kipaji chako. Kwa njoo kikubwa wewe tushawishi tu. Na sisi tunakuongezea cha kwetu sisi.
Mapenzi unayakuta.
Mapenzi utayakuta, mahaba ya wananchi utayakuta, na ndio maana sisi sasa hivi ndio tunaongoza kila sehemu, tunaongoza kwa kuwa karibu na wachezaji wetu, kuwapa ile spirit ya kupambana, kuwapa ile power ya kupambana.
Bila Mayele tunaongoza bila Mayele sisi.
Yani mchezaji ana feel just see like me, and today is a time, is a siku of Pacome Zouzoua. You see my head?
Zidane very good.
Hii inaitwaje hair? Umeona mambo hayo?
Naona mambo hapa.
Umeona kichwa kilivyotoka chicha?
Nimeona chicha.
Yaani nipake ibilichi. Pwete ya pwete, hata kama ni matokeo gani ningepata, lakini ni kwa sababu ya mahaba yangu ya klabu yangu. Kwa hiyo na mchezaji wetu niwaambie, hii wametupa zawadi kubwa sana wachezaji wetu, tunawashukuru sana. Sijui tuseme nini sisi.
Usilie, usilie, usilie.
Baba, tuna miaka mingi baba.
Usilie. Usilie. Bana,
Nini?
nataka nimsalimie.
Maana nimeona unaangalia njumu zangu. Eti oh, suruali na njumu wapi na wapi?
Nataka nimsalimie shemeji hapa, dada mkubwa hapa naye aseme neno moja mbaya.
Haya, Msalimie shemeji yangu.
Msalimie shemeji yangu. Chuma unajua kuchagua.
Msalimie dada.
Jina lako nani mama yake?
Mimi naitwa Rosemary au Rose Yanga.
Rose Yanga. Leo mnampasua mtu nne hapa kama alivyotamba mchizi hapo. Nataka uniambie mimi mbona wewe hujapaka Pacome staili?
Si hapa.
Jamani, hii hamuioni?
Japo ya kuchovya chovya. Ndio maana wewe huoni au?
Hamuioni? Hauoni?
Kinachotakiwa ni bleach.
Ziko tofauti, yani zinatofautiana lakini kitu ni bleach.
Kilichokuwa kinatakiwa ni bleach. Mama endelea.
Sio kama wewe mwenyewe.
Kilichokuwa kinatakiwa ni bleach.
Na kwenye moyo, ipo kwenye moyo, kwenye moyo, na kwenye
Hapana, yani hapa iko hapa.
Wo, haya angalia, ukitaka hii bleach.
moyo.
Umeona?
Umeona hiyo?
Hii kizaazaa, hiyo ndio kizaazaa.
Kuna hii.
Hiyo ni bleach, hiyo kizaazaa zaidi. Hii kizaazaa zaidi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.